Clatous Chota Chama amekuwa ni msaada mkubwa sana kwa Yanga kwa sasa hivi kutokana na kauli ya Stephane Aziz Ki ambaye ni superstar wa klabu ya Yanga pale, na ni moja kati ya wachezaji ambao wanaangaliwa kwa jicho la tatu ukiachana na Pacome Zouzoua pamoja na wengine wengi, lakini ni moja kati ya wachezaji ambao ni wazuri and all that. Kwa hiyo amezungumza kupitia mahojiano ambayo ameyafanya kwenye chombo cha habari na kusema kwamba ujio wa Chama kwenye lineup ya Yanga ni kitu kikubwa na kitu ambacho kitaweza kusaidia sana, ni kwa sababu ya kumpunguzia yeye majukumu and all that. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo Stephane Aziz Ki amekuwa na uona mchango wa Chama kwenye kikosi cha Yanga kutokana kwamba anasema kwamba atampunguzia baadhi ya majukumu ambayo yalikuwa yamemwelemea kuweza kuyafanya and all that. Lakini rabsha rabsha za Simba Day zimeendelea kushika hatamu baada ya kuzinduliwa kwa jezi, lakini gumzo linakuwa ni jezi kuna neno pale katikati limeandikwa Sanda, lakini kwa maelezo wanasema kwamba ni distributor wao anaitwa Sunderland ndo ambaye amedesign hizo jezi na vitu vingine kama hivyo, lakini neno liko kifupi tu hivyo hivyo sana. Kwa hiyo imekuwa ni complain kubwa na watu wamepata kufanya utani wa hapa na pale kwamba oh, jezi zenu zimeandikwa Sanda na vitu vingine kama hivyo, lakini hiyo hairudishi nyuma jambo ambalo wamelikusudia kwamba jezi ni nzuri na ni jezi ambazo pengine zina quality ya hali ya juu na zina deserve kuvaliwa na klabu kama Simba. Kwa hiyo sakata la Kibu Dennis nalo pia limekuwa na mwitikio mkubwa sana miongoni mwa jamii kutokana na klabu ambayo inamhitaji huyo inatakiwa kulipa zaidi ya bilioni 2 ili kuweza kumnunua Kibu Dennis kutoka Simba and all that. Kwa hiyo tunatakiwa kusubiri tuone ni kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea, tujue kwamba watafanikiwa kumnunua au la, au kutakuwa na maridhiano gani ambayo yatamruhusu Kibu Dennis aweze kuondoka. Kikubwa zaidi ni kwenda kufanya majaribio huko nje ya nchi. Kwa hiyo na majaribio kama unavyojua kuna kufeli na kushindwa. Kwa hiyo hivyo yani, tuendelee kusubiri tuone ni kitu gani ambacho kitakwenda kutokea. Kikubwa zaidi ni Simba Day, tuweze kuisubiri tuone wachezaji ambao watatambulishwa, kama bado kuna sajili ambazo hazijafanyika na vitu vingine kama hivyo. So tuendelee kusubiri. Hii ni NTV, bye bye.